Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Nawapenda sana watu wa Mungu. Leo tutaenda kuangalia maandiko matakatifu. Somo la kichwa linasema ya kwamba msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu. Msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu. Lakini mada yenyewe inasema mfariji. Mfariji wetu ni Roho Mtakatifu. Tutaka tujue maana ya mfariji. Kumbe Yesu aliposema ya kwamba nitawaachia msaidizi, atakuwa anawasaidia ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu anatusaidia na anatufariji pia. Anatusaidia na anatufariji pia. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 16, maandiko yanasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Tunaona maandiko yanasema kwamba Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi, anasema ya kwamba nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi ya kwamba wasifadhaike mioyoni mwao wala wasiwe na hofu, ya kwamba hata kama yeye ataondoka hapa duniani kwenda kwa Baba yake, lakini aliwaahidi ya kwamba atamwachia msaidizi, atawaachia msaidizi ambaye msaidizi huyo atamuomba kwa Baba yake ili awape hao msaidizi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi ya kwamba nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Kwa hiyo kumbe tunaye msaidizi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio aliyetabiriwa na Yesu kwamba atakuwa msaidizi wetu. Lakini pia huyu msaidizi atatusaidia mambo yote. Atatusaidia mambo yote ambayo anatupasa sisi tuyafanye. Atatusaidia katika kila jambo. Kuna muda unajisahau, yeye atakukumbusha. Kuna muda kabisa unajisahau, leo ni siku ya maombi, lakini Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako anakukumbusha kwamba leo mbona hujafanya maombi, leo mbona hujaenda ibadani, leo mbona hujashiriki ibada. Moyo wako unakuwa unazungumza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako anakukumbusha hata mambo ya ibada, kuomba, kusali, kuabudu, kumuomba Mungu, kumtumikia Mungu siku zote za maisha yako. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema na wanafunzi ya kwamba atatuachia msaidizi, msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu. Ujue hivyo kwamba msaidizi wako ni Roho Mtakatifu, atakusaidia wewe kukukumbusha, atakusaidia wewe usiende katika njia ya upotovuni, atakusaidia wewe usiende kuingia jehanamu, atakusaidia wewe ili uendelee kumtumikia Mungu. Maana yeye atakukumbusha habari za kiungu, atakukumbusha habari za Mungu, hata kukumbusha kitu kingine, bali ni kufanya matendo yaliyo mema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, ukifanya dhambi lazima unaanguka magotini mwa Bwana, unasema Mungu, naomba rehema, naomba toba, naomba nisamehe. Maana yake kumbe umefanya dhambi. Kwa hiyo ile dhambi inaugua moyoni, na ikishaugua moyoni unamsihi Roho Mtakatifu akusamehe. Ndipo Yesu alisema kwamba nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hiyo msaidizi wetu naye, ambaye huyu msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu, anatusaidia sisi mpaka siku ile ya umilele, mpaka siku ya mwisho. Huyu msaidizi yupo anakaa ndani yetu. Lakini huyu Roho Mtakatifu usipookoka na usipokuwa na utukufu mbele za Bwana, huwezi ukafahamu huyu Roho Mtakatifu yukoje. Lakini ukiokoka katika roho na kweli, wewe okoka uone. Ukiokoka tu utamjua Roho Mtakatifu yukoje. Atakukumbusha, yani atakukumbusha tu. Kuna wakati unajisahau kabisa, unasema Hivi mimi kweli leo mbona sijaenda kanisani? Mbona leo sijaenda kusali? Mbona leo nimetukana? Mbona leo nimefanya hivi? Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu, siruhusiwi kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakukumbusha ndani yako. Kunakuwa na kuugua ndani ya moyo. Kile kitu cha kuugua ndani ya moyo maana yake ni kibaya. Kwa hiyo tayari unasema, nisamehe Mungu, nitakase. Kwa maana huyo ni Roho Mtakatifu sana kukukumbusha. Anakukumbusha kwamba saa 10 kamili ikifika tu nipo ibadani. Saa 12 ikifika nina maombi ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo atakukumbusha, yani ukifika ule muda unajisikia tu hata kama ulikuwa na usingizi haupo. Kama umepanga maombi yako saa 12 asubuhi ndio unaamka. Ikifika ile saa 12 tu usingizi hupati. Roho Mtakatifu anakukumbusha. Kwa hiyo akiwepo Roho Mtakatifu ndani yako utamuona akikusaidia katika viwango vikubwa vibaya mno. Mtumikie Yesu, mtumikie Mungu, na kama hujaokoka uokoke. Ukishaokoka afu utajua Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yako. Baki na Mungu kupitia hili neno la kimungu. Amen.